Kiwango cha uzalishaji wa hewa chafu kinatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 3 mwaka huu kutokana na ongezeko la gesi asilia. Kulingana na ripoti ya wanasayansi, inaeleza kwamba ongezeko la hewa chafu katika mazingira mwaka 2017 inatokana na miaka 2 ya kutotiliwa maanani katika kukabiliana na hali hiyo. Akizungumza nje ya mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa huko Poland, mwandishi mshirikishi wa ripoti kuhusu mradi wa kukabiliana na madini ya carbon duniani Colin Liquer amesema kwamba China na Marekani zimeongeza kiwango cha uchafuzi hewa chafu ya carbon huku kiwango cha hewa hiyo kikipungua barani Ulaya kinyume na ilivyotarajiwa. Kulingana na ripoti ya wanasayansi hao, kiwango cha uchafuzi kimeongezeka kwa asilimia 1.6 mwaka jana na kinatarajiwa kuendelea kuongezeka kutokana na ongezeko la matumizi ya makaa ya mawe, mafuta na gesi asilia. Kiwango cha hewa chafu katika mazingira kilikuwa cha wastani kati ya mwaka 2014 na 2016 na kuleta matumaini baada ya viwango kupanda mwaka 2013. Kiwango cha joto duniani kinaendelea kuongezeka kwa wastani ya Celsius 3 na 5 kulingana na maafisa utabiri wa hali ya hewa wa Umoja wa Mataifa.